Nafasi ya mwenyekiti kwa mujibu wa kura zilizopigwa, nafasi ya mwenyekiti mkoa kura ni 71, hakuna kura iliyoharibika, wagombea walikuwa ni wanne. Matokeo ni kama ifuatavyo. Manyama Chisumo Chiragwire amepata kura 1. Renatus Faustini Mzale amepata kura 15. Samuel D. Joseph amepata kura 22. Lusato Zabron Mashauri amepata kura 33. Hivyo napenda kumtangaza Lusato Zabron Mashauri kuwa mshindi wa nafasi ya mwenyekiti mkoa. Nafasi inayofuata ni mweka hazina mkoa. Wagombea walikuwa ni watano. Kura zilizopigwa ni 71. Hakuna kura iliyoharibika. Matokeo ni kama ifuatavyo. Msafiri Mkuli Nyebunga, samahani kidogo, Joel Shadrack Aaron amepata kura 0. Msafiri Mkuli Nyebunga amepata kura 7. Faraja Eni Manya amepata kura 16. Miraji Ai Bashasha amepata kura 22. Sumbuko Ibrahimu Bunangoi amepata kura 26. Hivyo kwa fursa nilionayo napenda kumtangaza Sumbuko Ibrahimu Bunangoi kuwa mshindi wa nafasi ya mweka hazina mkoa. Fuata ni mwakilishi K. Kura zilizopigwa haribika, wagombea walikuwa ni wawili. Matokeo ni kama ifuatavyo. Dorothy Dominic Kiseri amepata kura 15. Mwajuma Matambo amepata kura 56. Hivyo kwa nafasi hii namtangaza Mwajuma Matambo kuwa mshindi mwakilishi K mkoa. Nafasi mwakilishi walemavu mkoa. Kura zilizopigwa ni 71. Hakuna kura iliyoharibika. Wagombea walikuwa ni wanne. Matokeo ni kama ifuatavyo. Deogratias Anton Kagoma amepata kura 4. Kennedy Agai Joshua amepata kura 9. Cyprian Robert Martin amepata kura 11. Range Rubago Marwa amepata kura 47.
Hivyo nachukua fursa hii kumtangaza Range Rubago Marwa kuwa mshindi wa mwakilishi walemavu mkoa. Nafasi inayofuata ni mwakilishi vijana mkoa. Kura zilizopigwa ni 71. Kura moja imeharibika. Kura halali zilizohesabiwa ni 70. Matokeo ni kama ifuatavyo. Wagombea walikuwa watatu. Henya Muyonge Wilson amepata kura 6. William Martin Maroseki amepata kura 31. Flora Kamkazi Butoni amepata kura 33. Hivyo ninamtangaza Flora Kamkazi Butoni kuwa mwakilishi vijana mkoa. Mwakilishi wenye viti mkoa, kura zilizopigwa ni 71. Hakuna kura iliyoharibika. Wagombea walikuwa ni wawili. Matokeo ni kama ifuatavyo. John Saulo amepata kura 33. Richard Y. Mugore amepata kura 38. Hivyo ninamtangaza Richard Y. Mugore kuwa mwakilishi wenye viti mkoa. Nafasi kamati ya utendaji taifa. Idadi ya kura zilizopigwa ni 71. Hakuna kura iliyoharibika. Wagombea walikuwa 8. Matokeo ni kama ifuatavyo. Philbert Batebuka Evaristi amepata kura 0. Ndiyokubwayo John Kigabo amepata kura 0. Musa Saidi Musa amepata kura 0. Mpandachalo M. Jackson amepata kura 0. Aurelia Faustin Ngumbi amepata kura 1. Evodius M. Henerico amepata kura 16. Sida Nicolaus Shalali amepata kura 20. Simoni J. Shija amepata kura 34. Hivyo nachukua nafasi hii kumtangaza Simon J. Shija kuwa mshindi wa kamati ya utendaji taifa. TUCTA. Kura zilizopigwa ni 71. Hakuna kura iliyoharibika. Matokeo ni kama ifuatavyo. Wagombea walikuwa watatu. Faraja Manya amepata kura 15. Ponsiani Reverian amepata kura 17. Yazaa Komba amepata kura 39. Hivyo namtangaza Yazaa Komba kuwa mshindi mjumbe baraza TUCTA. Mjumbe mkutano mkuu TUCTA, kura zilizopigwa ni 71. Kura iliyoharibika ni 1. Kura ambazo halali zimehesabiwa ni 70. Wagombea walikuwa ni watatu.
Matokeo ni kama ifuatavyo. Frank Muniko Kibiti amepata kura 9. Jacqueline Augustine Oiso amepata kura 25. Debora John Mahene amepata kura 36. Hivyo kwa nafasi hii ninamtangaza Debora John Mahene kuwa mshindi katika nafasi ya mjumbe mkutano mkuu tupu.